Tukitoka huko Nairobi, Kenya, tuangalie hapa Marekani ambapo wabunge wa Marekani wa vyama vyote viwili wameahidi kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya Saudi Arabia baada ya Rais Donald Trump kuamua kutochukua hatua zaidi dhidi ya taifa hilo la kifalme kutokana na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Msimamo wa Trump unakwenda kinyume na matokeo ya uchunguzi wa shirika la kijasusi la Marekani CIA yanayoeleza kwamba mwanamfalme mrithi wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aliamrisha mauaji ya mwandishi huyo. Abdu Shakur Abuda na maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Wabunge wa vyama vyote viwili wa Democrats na wa Republican hapa Marekani wamekosoa msimamo huo wa Rais Trump kupitia mitandao ya kijamii. Mdemokrat Tim Kaine ameandika kwamba uamuzi wa Trump ni msimamo mwingine unaonyesha kupendelea viongozi wa kigeni wenye utawala wa kimabavu. Naye Senator Lindsey Graham, mshirika wa karibu wa Trump, amesema anaamini kutakuwepo na uungaji mkubwa wa pande zote kuchukua hatua na vikwazo vikali zaidi dhidi ya Saudi Arabia pale bunge litaporudi kutoka likizo fupi. Hapo jana akitangaza uamuzi wa utawala wake kuhusu mauaji hayo ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul, Rais Trump amesema huenda mwanamfalme Mohammed aliamrisha au huenda hakuamrisha, akisema hatoruhusu kwa hivyo kuvunja ushirikiano wa kiuchumi na Saudi Arabia.
Because it's America first for me. It's all about America first.
Kwa sababu ni Marekani kwanza.
We're not going to give up hundreds of billions of dollars in orders and let Russia, China, and everybody else have them.
Kila kitu kinachohusiana na Marekani kwanza. Hatutaacha mabilioni ya dola ya biashara ya kijeshi ili China na Russia wachukue au watu wengine.
It's all about, for me, very simple. It's America first.
Tukivunja uhusiano nao, nadhani bei za mafuta zitapanda sana, na mimi nimeweza kuziweka chini.
Saudi Arabia, if we broke with them, I think your oil prices would.
Uamuzi huo wa utawala wa Washington umetolewa baada ya ripoti kueleza kwamba uchunguzi wa CIA kwa uhakika mkubwa unaamini mwanamfalme anayefahamika kama MBS wa Saudi Arabia aliamrisha mauaji ya Khashoggi. Wachambuzi kadhaa wa masuala ya kigeni hapa Washington wamekosoa pia uamuzi huo wa Trump. Aaron David Miller wa taasisi ya Wilson Center anasema kwa taarifa moja tu, rais wa Marekani amehujumu idara za ujasusi za Marekani kwa upande mmoja.
Executed a premeditated, boosted the credibility of a regime that clearly
Na upande mwingine ameimarisha uaminifu wa taifa ambalo bila shaka limepanga na kutekeleza kwa hiari mauaji ya mkazi wa Virginia Kaskazini, mwandishi.
executed a premeditated and willful assassination of a resident of Northern Virginia, a good man, a Washington Post correspondent, and this is full disclosure, a friend.
Miller anasema kumuunga mkono mwanamfalme wa Saudia baada ya mauaji hayo ya kikatili inakwenda kinyume na maslahi na maadili ya Marekani. Uturuki kwa upande wake imesema itauomba Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi kuhusiana na mauaji ya Khashoggi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.